Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mazito kutoka kwa watu yamejiri bwana, baada ya mwanadada Mange Kimambi kuweza kuandika ujumbe mzito kwenda kwa mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady kwamba mwanadada Hamisa Mobetto bwana hana haja ya kuonekana akirekodi video za mara baba lao mara sijui nini, yani anaonyesha vitendo kwamba huyo ambaye unaonekana kujidaia naye analala kwangu, anashinda kwangu.
Vitendo. Yaani uko mbali sana wewe, unaonyesha kwa unaona unacheza mara ngoma ya karantini mara nini mara nini, lakini mimi nina ile accessibility ya kusema kwamba Diamond nakuhitaji mara moja, njoo, kuna shida imetokea dharura hapo kwa mtoto wako, atakimbia mara moja na ataenda. Kwa hiyo maanake ndo nani Mambo ametumia kama fimbo yeah.
Ya kumchapia Zari bwana. Kama hii hapa anasema kwamba navyomjua Bitu Kinao wangu ana kwamba na nguvu zote ambazo waga anazitumia kujionyesha kwamba yeye ndo baby mama anayependwa sana. Sitaki kujua maumivu aliyoyapata kwenye hii video. Unaona, ni ujumbe ambao mwanadada Mange Kimambi kuweza kuandika. Huyu hapa anasema kwamba subiri wafungue airport mtajua hamjui Zari ana shobo kama huyo Hamisa wenu. Kutwa kujipendekeza kwa Diamond Platnumz. Angekuwa anampenda si angemuoa? Hebu kafie mbali uko na sura yako mbaya kama mjusi kafiri. Confuse.
Anaambiwa Mange Kimambi.
Anasema kwamba nyie subirini airport zifunguliwe, mipaka ifunguliwe, alafu ndo mtajua hamjui kama Zari the Boss Lady ana shobo kama huyo Hamisa wenu.
Okay. Okay, kwamba atakuja kwa spidi na atawaonyesha kwamba yeye ni nani. Okay.
Kunasa kwamba sasa hata kama dai Diamond Platnumz akienda South Africa, maana yake Mange Kimambi amemjibu huyo Amwambia kwamba sasa hata kama Diamond akienda South Africa ndo nini sasa?
Anamjibu. Okay.
As long as anasema kwamba bado anafanya mavideo kama haya, yule bibi wa South Africa a move on tu, bora hata siku zile alivyokuwa anajitia anaolewa na politician, anasema kuliko hizi aibu ndogo ndogo.
Bora zamani alipokuwa sivyo anaonekana yupo single.
Na King Bai yule.
Na sivyo anaonekana yupo single, hana mwanaume na matukio yanazidi kuwa mengi na mengi na zaidi.
So anasema kwamba kwani Diamond akienda South Africa ndo nini?
Nini?
Kama bado anafanya mavideo kama haya akiwa na Hamisa Mobetto, yule bibi tukinao move on tu.
Kama hayo. Okay. Ya hawezi.
Kunasema kwamba hii video mbona ya kitambo sana, since Dylan akiwa na miaka 3. Mange Kimambi akaja akamwambia kwamba unajitia uoni tarehe hapo chini ama? Alafu akamfyonza.
Pita hivyo wewe.
Kwamba unajitia uoni hizo tarehe hapo chini.
Yep.
Kunaweza kwamba hata kwamba haki nimemwonea huruma sana Zari, maana kutwa anatupruvu yeye ndiyo chaguo la bwana Diamond Platnumz, lakini bwana Diamond hana habari. Anasema kwamba na Diamond kashamjua anapenda attention, basi anavyokomenti kwa tukinao utasema hakuna kwamba utasema hakutani na Misa. Kwamba Misha Diamond kashagundua kwamba Zari anapenda attention, Kwa anaenda pale anajikomentisha tada!
Fanya hivi.
Wewe ndo mama lao.
Wewe ndo mama lao.
Wewe ndo kiboko yao.
Say it again.
Utazania hakutanagi na Hamisa.
Na Hamisa, yani maana yake yani wale wengine hata mahusiano nao hana kabisa.
Kunaweza kwamba mimi ndio namuoneaga huruma sana Zari the Boss Lady. Huyu ni Mange Kimambi amekuja kumjibu huyu aliyesema kwamba namuonea huruma Zari the Boss Lady kwa sababu waga anatumia nguvu sana kutuprove. Mwingine anasema kwamba mimi pia waga, huyu ni Mange Kimambi anasema kwamba mimi pia waga namuonea huruma sana maskini Zari the Boss Lady kwenye age yake, sio age ya kuhangaika na wanaume kwenye mitandao. It's so sad. Na mwenyewe hana pride or many self-worth. She still tries to compete with the young girls, to compete with young girls. Anasema kwamba no matter how hard she tries, Diamond will never choose her over the 20 years old girl. Kwamba Diamond hawezi kumchagua Zari the Boss Lady akawaacha
wale watoto ambao wana miaka 20, 20 na kitu, 22.
Anasema kwamba wanaume wa South Africa hawaoi wanawake waliowazidi umri unless awe maskini anatafuta mtu wa kumlea.
Okay, kwamba atokee kijana ambaye hana pesa kama mimi hapa, nimwambie Zari mimi nipo tayari kuolewa, kuoa. Lakini itakuwa ni vice versa kwa sababu nitaenda kukaa kwake, atakuwa amenisogeza. Mambo ni mambo. Mange Kimambi anajibu watu wake.
Huyu hapa anasema kwamba mimi sijawahi ona mtu kuendekeza umaraya alafu akapewa sifa mtu ajui kuachwa, amezalilishwa mara kibao tu, lakini hana hata aibu dada huyu kweli. Kwamba Hamisa Mobetto Kwamba bwana ameshazalilishwa mara nyingi tu.
Anamlenga Hamisa. Mara nyingi sana. Alafu unaongea hivyo kwenye page ya rafiki yake na Hamisa, Mange Kimambi. Wewe unategemea atakuacha?
Kuna sasa kwamba Mange Kimambi akaja akamjibu kwamba mbona bosi wenu Zari the Boss Lady alichambwa kwa redio mpaka mwanaume akasema hakumpenda yeye, kwamba hakumpenda bali yeye Zari the Boss Lady ndo alimpenda Diamond Platnumz. Alafu leo bado nashoboka na Pretty the Babalao. Kweli bora Hamisa atajitetea, usichana unamsumbua. Huyo bibi yenu je, atajitetea nini sasa?
Watu wana mambo mengi.
Mange Kimambi leo kaamua kuwajibu tu.
Yaani leo ukicomment unajibiwa. Comment refu na anakuja na kujibu kwa marefu.
Huyu anasema kwamba kesho Bitu Kinao atarekodi watoto nyimbo zote hadi za Diamond alizokuwa anatafuta kutoka. Mange Kimambi akaja akamjibu kwamba OMG. Anasema kwamba you people kill me. Kuna mwingine anasema kwamba nawaza jinsi kina Tiffah watakavyolazimishwa kucheza jeje kesho. Mange Kimambi akaja akasema kwamba wi nafua, sio kucheza jeje tu, atatuma kwa Mama Dangote awaposti wanaye, maana hapo ndo anapomshinda Hamisa. Siku Mama Diamond akimposti Dylan, Zari atakunywa sumu tukamzike, maana pale ndo kwamba maana pale ndipo anapopatiaga aweni angarao. Kwamba sasa siku Mama Diamond akimposti Dylan, Zari the Boss Lady anabugia vidonge.
Acha niende wanangu, mimi natangulia mbele safari, tutakutana.
Huyu mwingine anasema kwamba angekuwa Zari ungesema haja move on. Mange Kimambi akaja kumwambia kwamba wewe mbwa, Misa kasha move on, kwamba wanalea mtoto tu, ndio maana hana haja ya kuingishia watu Insta. Hivi ingekuwa yule bibi yenu ndo kapata hii chance, si angerekodi na kujipiga mapicha mpaka watu roho ziwatoke? Anasema kwamba ni wazi yule bibi yenu haja move on, yani mpaka gari ikiandikwa baba lao yana data, anarekodi, anatuma,
Anamkumbuka Chibu.
Kunaweza kwamba nasikia bibi karazwa kwa pressure imempanda. Kunaweza kwamba walai haistustui Kuzimondi mwenyewe kama akarazimishwa hivi. Mwingine anasema kwamba mbona bwana kama hana ushirikiano yupo busy na alichofuata. Kwamba Diamond hana ushirikiano na ile kamera, yuko busy kweli kweli na mtoto wake.
Anafanya harakati zingine kabisa.
Kunaweza kwamba subiri karantini ishe, mipaka ifunguliwe, utajua haujui. Kunaweza kwamba huu mchezo hautaki hasira tena, basi hii ni juzi. Kunaweza kwamba miaka buku huyu Hamisa hatabaki kuwa na Diamond Platnumz. Zari hawezi, anasema kwamba Zari hawezi kumfikia hata kidogo. Anasema mnajisumbua tu, sura zimewakauka kama kiazi kikuu. Unawezaje anasema kwamba unawezaje kumlinganisha Diamond nani Hamisa Mobetto na Boss Lady? Anasema Zari kashazaa na bado anaripa na change pia inarudi. We Mange Kimambi una matatizo. Toka Zari akukoseshe usingizi, umekuwa ukieuka kila sekunde. We mwenyewe yako kama ya posheni. Sijui kaandika nini maana hata sielewi.
Mambo mengi.
Mambo mengi.
Sana.
Bwana, una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.